Barikiwe sana pia mishonari wa Mkoti. I have to appreciate. Mungu awabariki sana. Najua mimi sishughulikagi na mavazi. Mimi hata ukinipa fedha nawaza tu nikanunue kiwanja Mwanza kwa ajili ya Injili. Hata chakula mimi sinunuagi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu afurahi ili uwe na nguvu. Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Furaha ya Bwana ndiyo upako wetu. Yaani Mungu akifurahi sisi tunakuwa na power. Lakini Mungu akinuna akakasirika tunaishiwa. Kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu ikakushindie. Nguvu ya Mungu ikakushindie. Nguvu ya Mungu ikawazuia adui zako. Nguvu ya Mungu ikazuia adui zako. Nguvu ya Mungu ikazuia magonjwa kwako. Nguvu ya Mungu ikazuia umaskini kwako. Nguvu ya Mungu ikazuia matatizo kwako.
Adui zako ni wengi kuliko marafiki zako, ila wewe hujui. Wanaokuwazia mema ni wachache sana, ila wanaokuwazia kushindwa ni wengi. Wanaokutakia mabaya ni wengi kuliko wanaokutakia mema. Sasa ili ushinde, you need power. Unahitaji nguvu, na hiyo nguvu itembee pamoja na wewe, ili mabaya yao wakiachia, nguvu za Mungu huwa ni ngao. Kabla mabaya hayajakufikia yanakutana na ile nguvu. Akasema hivi Petro, tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kutembea na nguvu za Mungu ndio ulinzi wetu, sio ilizi. Nguvu ya Mungu ndio ulinzi wa mlokole. Nguvu ya Mungu ndio ulinzi kwa watoto wa walokole. Nguvu ya Mungu ndio ulinzi wa mali zetu. Nguvu ya Mungu ndio ulinzi wa ndoa zetu. Nguvu ya Mungu ndio ulinzi wa hela ya mlokole, haibiwi ovyo ovyo. Kinacholinda sio akili. Hatuna walinzi. Watoto wetu pale ukiwasachi hawana kamba kiunoni, hawana vyeusi kwenye kwapa wala shingoni, lakini wanaingia na kutoka daily, wanaenda na kurudi shuleni. Kinachowalinda sio mzazi, inayowalinda ni nguvu ya Mungu. Tena wakati mwingine wanapewa na pipi barabarani, wanapewa na maandazi ya adui zao. Lakini kwa nini wanakuwa salama? Ni kwa sababu ya ile power, ni kwa sababu ya ile nguvu.